Mimi sicheki na kima. Eti unajifanya unijui. Hilo ni kosa namba moja. Kwa nini unijui?
Macho amebinuka hivi kama unanikonyeza. Ndio nini sasa? Mimi sipendi bwana, jitahidi upone. Jitahidi upone bwana.
Na wewe Mwakatobe unamzungumzia wewe, mimi simuogopi kwa sababu huyu hajafanana na Mungu.
Wenzio mapenzi wanasotea. Toa hela baba.
Pesa yangu huwa hailiwi.
Sasa wewe unajifanya bingwa wa kujibu majibu ya kunya eh? Ngoja leo nikujibu majibu ya kutawaza.
Mali ya baba inanitoa roho, bora nikae pembeni, ninusuru roho yangu mimi, yangu mimi, ninusuru baba roho yangu mimi, muungwana tunatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba, oh ya Rabbi, tunatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Aya, shemeji yangu, hapo vipi sasa? Sauti ninayo na naweza nikaenda kwenye show kweli nikatumbuiza watu wakanipa chenchi?
Kiukweli shemeji yangu unajua sana kuimba.
Asante sana shemeji yangu kwa kunisifia, japo sisi wengine sio wanamuziki kama walivyokuwa wenzetu, tunajitahidi tahidi hivyo hivyo, tunaleta ujanja ujanja, kwa sababu sisi ni mashabiki wa mziki, toka mziki wa kale mpaka mziki wa sasa, wa watu ambao wanavaavaga hivi vinjunga vinjunga hivi vichupi vichupi hivi, ndio pia sisi mashabiki zao.
Ila kuna swali moja ambalo najiuliza sana, yaani najiuliza sana, dadangu amekupendea nini? Kwa sababu mtu mwenyewe ni kipofu, huoni, hujiwezi kwa lolote lile. Sasa najiuliza sana, ikitokea dadangu kapata maradhi ya ghafla humu ndani, sijui ni nani atamsaidia. Alafu watu kama nyinyi mlitakiwa muwe Kariakoo huko, mnapita na vibakuli bakuli vyenu, at least hata mngepata vile vimia mbili mia mbili. Lakini ndo kwanza umekaa hapo usubirie msaada wa dadangu aende kukuogesha. Huwezi kushika chochote bila kushikishwa. Nadhani hata humo ndani pia bila kushikishwa huwezi kufanya chochote.
Bila shaka kazi yangu umeshaimaliza na nina imani kwamba umetenda kama vile ambavyo ninafikiria katika akili yangu.
Hapana Mr. Kindogo, kazi ulionipa imekwenda tofauti sana.
Imani yangu ilikuwa inanituma kwamba ile kazi ni nyepesi sana kwako na ungekwenda mara moja na kuimaliza chap. Kitu gani kilichokukwamisha?
Mr. Kindogo, nilikuwa nifanikiwe mapema sana, ila nimeshindwa kufika kwenye ile nyumba, na ili nifike kwenye ile nyumba lazima nikutane na yule binti.
Pesa yangu umekula na kazi yangu bado hukuimaliza. Sasa nisikilize Ochu, Hujanifahamu kwamba mimi ni nani, lakini tambua pesa yangu huwa hailiwi. Nikupe muda gani kuanzia sasa?
Naomba unipe siku tatu. Siku tatu utafanikisha hiyo kazi yako.
Nitafanya kama ulivyoomba, lakini kama usipoimaliza kazi hii utanijua mimi ni nani.
Natia huruma. Hebu jitazame. Dadangu kakosea sana. Yaani natamani hata sometime nikaa na dadangu pembeni nimuulize anipe siri ya mafanikio kwako. Huenda utapata hamasa pia. Lakini si kwa wewe. Na uzuri wote dadangu kukukubali wewe. Nachoka mimi.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia.
Alafu wakati mwingine mnapoendaga kuoa, mnapoulizwa umempenda hujampenda, hebu mwe mnasemaga ukweli. Sasa hapo kwa kipi jamani? Yaani wewe muungwana, ningekuwa mimi Stumai ndio dada yangu yule, nisingekubali kuolewa na mtu kama wewe kabisa. Yaani huna mbele huna nyuma, yaani naishi na mtu naishi na mdoli ndani. Yaani ningekuwa mimi Stumai ningesha kuchiti muda sana.
Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa. Macho yangu yamejaa machozi, moyo wangu umechoka leo. Nimebeba maumivu ya kila siku, nisikie Baba, nisikie.
Dada, ujue wewe ni dada yangu kipenzi. Sipendi kuona ukisononeka, sipendi kuona ukiwa mnyonge. Mbona umepoa sana kama mate ya mgonjwa, umepooza kama ukiwa mgonjwa. Na nini dada?
Kuna vitu vinanichanganya sana.
Ndiyo dada yangu, kitu gani hicho kinachokusumbua?
Unajua kaka, ukiachana na wewe, kuna mtu nampenda sana, na kila nikijaribu kumwambia hisia zangu huwa ananitumia maneno ya kashfa, yaani kiufupi hanielewi.
Kwa hiyo dada, mtu anayekusumbua ni nani huyo? Ni mjomba, shangazi au mamdogo?
Hapana kaka, unajua wewe ndo kakaangu nakutegemea, sio mjomba wala shangazi. Ni lazima nikwambie ukweli, kwa sababu wewe ndo unayeniongoza. Kuna kijana nampenda sana, lakini yeye hanielewi hata kidogo, na kila ninapojaribu kuongea naye anakuwa mbali na mimi, ananitolea maneno ya kashfa.
Kumbe swala ni mapenzi. Nilijua kayakanyanga, kumbe kwenye mapenzi. Je, huyo unayempenda ana mke au ana mahusiano yoyote?
Sijajua vizuri kama ana mahusiano au hana. Kaka, naomba unisaidie na mimi niolewe.
Na mimi niwe na mje wangu. Tazama sasa hivi umri wangu ushaenda sasa hivi. Nahitaji kuwa na kwangu na mimi.
Sawa dada yangu, swala la wewe kutaka kuolewa ni jambo la heri, hata Mungu amelihalalisha. Lazima nitapambana juu chini uolewe na wewe uwe na ndoa yako. Usiku ukilala unalala na mwenzio mnakuwa wawili wawili kama pea usiku mrefu, na wewe unatoa uno la sogojo umo tu umo tu. Usijali, nitalikuachilia hili na huyo atakuoa tu.
Nitashukuru sana ikiwa hivyo.
Hilo ni jambo la heri. Nenda ndani kapumzike.
Sawa kaka. Nitafurahi sana ikiwa hivyo.
Pumzika kwa amani. Dada yangu anateswa kisa mapenzi. Dada anapenda chini huyo kwa kuichapa. Jambo nitamfaitia, nitamwangaikia.
Yaani wewe muungwana, ningekuwa mimi Stumai ndio baba yangu, nisingekubali kuolewa na mtu kama wewe.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi, ni kweli nitakufa nikiwa na giza. Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa. Macho yangu yamejaa machozi, moyo wangu umechoka leo. Nimebeba maumivu ya kila siku. Nisikie Baba, nisikie leo.
Baba, kama nilivyokuambia babangu, mimi na shida na hela. Mimi na shida na shilingi 25,000 tu, hata sio nyingi baba. Na naamini wewe babangu utanisaidia kabisa.
Kaka kajinga kweli yani. Ndio maana nikasema kwenye kajumba mwanamume huyu baba, wengine ni watoto, amba yule pale mtoto wangu wa kiume, huyu mtoto wangu wa kike. Wewe unaniomba kaela kila siku 25,000, 30, 40. Unataka ukale na ule kipofu eh?
Baba, mimi na shida nayo binafsi.
Binafsi gani bwana? Binafsi gani bwana? Binafsi gani? Binafsi gani?
Sasa baba, ukininyima wewe mimi nani ananipa? Kwa mimi sio mwanao.
Katoto kangu sawa, lakini wewe unataka kupata kaela ukaishi na kipofu yule, si ndio?
Kwa hiyo baba unaninyima hela jamani. Kwa hiyo baba mimi sio mwanao. Umenikataa. Hautaki kunipa hiyo hela yako baba. Takumalizia hela kweli.
Mimi siwezi kukunyima kaela wewe bwana. Mjinga sana.
Mambo si ndio hayo baba.
Hakuna kitu kibaya sana hapa duniani kama shida. Shida. Oh, oh. Shida ya. Twende nikakutolea hela kaela kakuonyesha simu.
Hayo ndo mambo baba. Twende baba. Usije ukagairi baba. Twende.
Shida wo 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 shida.
Sasa kwa nini hukuweza kumkubalia yule mwanamke? Kwa nini lakini ndugu yangu? Embu mkubalie, walau uishi naye au ikiwezekana muoe kabisa. Kwa sababu mimi namjua vizuri yule mwanamke, na pia kaka yake namjua ni Mwakatobe. Mwakatobe mshirikina. Hebu mpe nafasi yule mwanamke, ikiwezekana umuoe.
Sikiliza papa, kiukweli mimi nampenda sana mke wangu, na itokee hata siku moja kwenda kinyume na mawazo yake, kwa sababu hajawahi kunifanyia baya hata siku moja. Alafu yule mwanamke ambaye wewe unamng'ang'ania au unanishauri mimi niwe naye, mimi simuhitaji. Na wewe Mwakatobe unamzungumzia wewe, mimi simuogopi kwa sababu yule hajafanana na Mungu wala sio Mungu. Dada yake kweli ananipenda, lakini mimi nafasi hiyo sina. Mimi na nafasi ya mtu mwingine, na ndio maana nilihalalishwa kumuoa yule mwanamke niliye naye. Yule ndo alikuwa chaguo langu.
Yule ndo anayenipenda na mimi ndo nampenda.
Twa, wewe ni ndugu yangu na ni mshikaji wangu wa damu kabisa. Najua hilo unalielewa vizuri. Vita unaoenda kuingia sijui nitakusaidia wapi, sijui nitashikia wapi, kwa sababu namjua Mwakatobe vizuri. Akichukia, akikasirika anakuwaje? Nishayaona makucha yake mimi kwa macho yangu mawili tu, mimi nakwambia ndugu yangu.
Sikia, haya ni mapenzi nyuma ya pazia, na anayajua mapenzi haya ni yule ambaye amejificha. Kiukweli mimi mke wangu nampenda na ndio maana nimejificha kwake. Wewe huwezi kujua nini ambacho nakipata, hivyo huwezi kunishauri kuwa na dada yake Mwakatobe kwa sababu sio chaguo langu.
Twa ndugu yangu, hebu jaribu hata kumuongopea ongopea yule demu, kumuongopea ongopea yule mwanamke, ili mradi tu haisi uko naye. Hebu jaribu kumuongopea ongopea, basi akatokea matatizo ndugu yangu. Mimi naijua familia yao, Mwakatobe namjua vizuri.
Sikia nikwambie ndugu yangu, mimi siwezi kuishi kwenye dunia ya uongo. Siwezi kumridhisha yule mwanamke nikaitesa nafsi yangu ama nikaitesa nafsi ya yule mwanamke niliye naye, kwa sababu mara nyingi uongo unakuwaga na mwisho. Ni bora kumwambia mtu ukweli ili uwe huru kuliko kumuongopea, mwisho wa siku ukaumia. Mimi nitaishi kwenye dunia yangu, lakini sio dunia ya uongo. Brother, mimi nimekuelewa na nitajaribu angalau kidogo kufikiria ushauri wako, lakini katika ninachokifikiria sio kuwa na dada yake Mwakatobe. Samahani kama nitakuwa nimekosea.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia.
Ah, Maua, binti mrembo. Vipi, kwema?
Kwema tu Kindugo, vipi?
Ah, safi kabisa. Maua, subiri mama, mbona una haraka? Hebu simama kwanza tuzungumze.
Ehe, Kindugo, nakusikiliza.
Kuna kijana nimemtuma aje kwako akufikishie ujumbe wangu. Akwambie kuwa nakupenda sana na nahitaji uwe mke wangu wa ndoa, yani nikuoe. Nadhani kwamba amekufikishia na bila shaka utakuwa umenielewa na umenikubalia.
Kindugo, nakuheshimu sana. Naomba na wewe uniheshimu.
Ina maana kwamba ujumbe wangu hajaufikisha ukenge. Pumbavu.
Karibu sana mister.
Asante sana kiongozi. Kwa majina naitwa Ibrahimu.
Na ni mwenyeji sana katika maeneo haya na ninakufahamu sana Mr. Muungwana.
Aha. Nashukuru sana kusikia hivyo, lakini mbona mimi hilo jina ni geni sana masikioni kwangu, sijawahi kulisikia kabla. Sasa linanipa kidogo ukakasi.
Linaweza likawa geni katika masikio yako, lakini mimi ni mwenyeji sana katika maeneo haya na nakufahamu sana Mr. Muungwana.
Okay, sawa. Nakusikiliza kiongozi.
Ujio wangu mimi kufika hapa Mr. Muungwana, kuna jambo unahitaji tutete kidogo.
Okay. Sawa kaka, nakusikiliza.
Jambo ambalo unahitaji tuzungumze. Samahani kama nitakuwa labda ninakukosea au labda nitakuwa naingilia jambo ambalo litakuwa linihusu, lakini kutokana na mimi kuweza kuliona jambo hilo nimeona ni bora niweze kukufikishia. Nakwambia haya kwa sababu wewe unaonekana ni mtu mpole, mwenye busara na heshima zako pia. Na ninaamini kama mimi sitakwambia haya, basi hakuna mwingine anaweza kukwambia haya maneno. Kiukweli mke wako anakusaliti.
Laiti ningelikuwa naona pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi. Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi